La yafkahuna, ni watu ambao hawafahamu vita wala hawafahamu maana ya vita. Hawafahamu vita, hawafahamu maana ya vita, wala hawafahamu malengo ya vita. Wao hupigana vita kwa lengo la kidunia tu, basi wapate utawala, watawale. Sasa hiyo sio maana na malengo ya vita, huwezi ukashinda katika lengo hilo. Lakini waumini wa hawapigani kwa ajili ya kutaka utawala, hapana, wanapigana kwa ajili ya kusimamisha kalimatullah, kusimamisha uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni wenye kushinda tu. Kwa hiyo waumini 10 wakipatikana 20, basi watawashinda makafiri 200. Maana yake nini? Maana yake Muislamu mmoja kwa makafiri 10. Hakuna excuse hapo. Yaani Muislamu ukikumbana na makafiri 10 basi ni saizi yako. Ukikimbia umefanya kosa la jinai. Tunafahamiana? Ukikimbia kwenye makafiri 10 umefanya kosa la jinai. Manake ni katika saba la mabikati, Tawalli ya mazafi. Katika mambo saba yenye kuangamiza, basi lile la mwisho wanasema tawalli ya mazafi, kugeuka ukakimbia siku ya mapambano. Kwa hiyo Allah anaahidi. Hii aya ni mansuhu sasa hivi, Lakini hapo mwanzo ilikuwa hivyo kwamba muumini mmoja kwa makafiri 10. Ndio maana akasema wakipatikana waumini 20 lakini sabiruna, basi yaghlibu mi'atain, watawashinda makafiri 200. Na wakipatikana Waislamu mi'atun yaghlibu alfa, 100 watawashinda 1000, kwa sababu mmoja kwa 10. Kwa hiyo 1000 mara 10, 100 mara 10 ni 1000. Lakini kwa sharti Waislamu hawa ni sabiruna. Sasa sabiruna, sabiruna gani hii? Hii sabiruna sio hiyo unaifahamu wewe kwa haraka haraka, Kwamba Waislamu sabir ni yule ambaye anakaa vitani anapigwa yupo, mimi sikimbia hapa, nipo tu, apigwa yeye yupo tu. Sio sabiri hiyo. Sabiri ya hapa yule ambaye anaweza kupambana, ndio sabiri yenyewe. Sio sabiruna kwa maana wewe huwezi lolote lakini upo tu unapigwa. Mtauliwa nyote. Waumini waliokuwa sabir, yani wale ambao wamepikika kama tulivyopita kwenye aya nyuma, Allah aliposema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, wale waliokusha kuandaliwa, basi muumini mmoja kwa makafiri 10 akishaandaliwa ni sabir, anaweza akasimama kwenye mapambano akapambana, ndio sabir. Yaghlibu mi'atain. Na haya si mageni jamani, hata katika ulimwengu wetu huu. Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye Qur'ani, sanurihim ayatina fil afaki wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum alhaq. Tunasema tutaendelea kuwaonyesha aya zetu, tutawaonyesha aya zetu fil afaki, katika anga, katika kona mbalimbali, wa fi anfusi, hata kwenye minafsi zao wenyewe, hatta yatabayyana lahum alhaq, mpaka iwabainikie haki. Basi naam, hata katika zama zetu hili Allah katubainishia kivitendo kwamba kweli wakipatikana waumini sabir 20 watawashinda 200. Tupo? Nikupeni mfano, Lakini mfano wenyewe unatisha, hamtakimbia au mwenyewe. Usama bin Laden, si ndio? Mmoja tu dunia nzima, sio 20, Yaani sio ile 20 kwa 200, Mmoja tu dunia nzima, si ndio? Ogopa ati naam kwa siri siri. Ana ukihitaji na unaogopa kwamba huyu naye ndiye nini? Si ndio? Mmoja tu dunia nzima inatikisika ilikuwa. Tena zile dola zenye nguvu alizitikisa zilzilu hatta yakulu mata nasrullah, si ndio? Alizitikisa mpaka wakawa wanauliza nusura lini?
Si ndio? Mmoja tu. Sasa wakiwa 20 kama wale Sabir 20 inakuwaje? Hii tumeishuhudia. Kwa hiyo Allah anatuonyesha kwamba aya yake anaposema kwamba muumini mmoja Sabir awashinda makafiri 10, usije ukashangaa, tayari na mifano tumeshaiona. Sasa wewe na mimi ukiwa mbovu mbovu, hata kafiri mmoja humuwezi, ni wewe na mimi, na itakuwa tumekosea kwamba Qur'ani hatujaifanyia kazi. Maana Qur'ani ndio imetuamrisha hapa nyuma tu, juzi tulipita darasa ya juzi, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum wa akharuna, na wengine ambao nyinyi hamuwajui, Allahu ya'lamuhu, si ndio? Waandalieni. Tulizungumza zilizopita maandalizi ya kuwa ni nini. Kuwa maana yake kielimu, kiphysical, yani wewe kwenye mwili uko vizuri, kwa sababu Muislamu hasa askari wa Kiislamu atakiwa asiwe kama hivi mie, anatakiwa mwili wake uwe kidogo umeshiba, ndio askari, sio mwembamba, sio basmati basmati hivi, si ndio? Kule tutakuja, lakini mmeshapita huku nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza kuhusiana na kesi ya Taluti na Jaluti kule, waliposema wale wakamwambia nabii yao ba'ath lana malikan nukatil fi sabilillah, si ndio? Wanamwambia nabii lahum ba'ath lana malikan nukatil fi sabilillah, tuchagulie sisi kiongozi kamanda tukapigane katika sabilillah, maana maudhi yashakuwa makubwa. Mtume wao akamwambia inna Allah kad ja'ala lakum na kad ja'ala lakum Taluta Jaluta, amekupeni Jaluti kuwa ndiyo kiongozi wenu wa kuongoza hiyo kambi ya Waislamu, si ndio? Wakaanza anna yakulu mulku, huyu afaa wapi bwana, afai kupewa uongozi akatuongoza jeshi, kwa sababu walam yuta sa'ata min almali, hana hata pesa. Wao wanaona ati askari awe na pesa nyingi. Askari kuwa na pesa nyingi anaweza kupigana huyo Maana akiwa na pesa atakuwa kazoea raha, si ndio? Kuna jamaa yangu mmoja, samahanini, ananihadithia katika, alikuwa askari zamani, vile vita vya Uganda vilivyotokea, basi wale wasiokuwa wanaweza, wengine walikuwa wanakula michi ya sabuni mizima mizima, anaambia mchi wa sabuni ule anaula shekhe, ili afanyeje? Tumbo limkoroge, aharisha, aonekane huyo hawezi, aumwa, abakie, asiende huko vitani, si ndio? Kwa hiyo wakaona kumbe kiongozi wa jeshi awe na pesa, kumbe sivyo. Wakasema anna yakuna almulku walam yuta sa'atan min almali, hafai hata hana hata mali. Wakaambiwa sikilizeni, Allah kamchagua yeye, yeye ndio afae. Kwa sababu gani? Huyu anasema Allah akasema huyu kapewa zadakum bil, imekujaje ile aya jamani? Wazadahu fil jismi basta, si ndio? Allah kwanza amempa elimu ya kupigana, lakini jengine amempa bastatan fil jismi, mwili wake una si ndio jeshi, si ndio? Ukimuona unajua hapa shughuli ipo. Kwa hiyo wako vizuri. Sabir kwa maana ya mtu yuko vizuri, maana kuna mambo huwa si tuyafasiri sivyo vingine. Sabir tunafasiri subra manake ni ile mtu kuwa yupo yupo, hapana. Kama vile tunavyofasiri kule kwenye mambo ya ndoa kule, samahanini, lakini sije nikaja nikauliza mambo ya ndoa, mada si ndoa, natoa mfano tu. Mtume sallama aliposema kwamba dunia ad-dunya mataa wa khairu mataiha mar'atun salihah, si ndio? Dunia ni starehe, lakini starehe nzuri ya dunia ni mwanamke mwema, si ndio? Sasa hii mar'atun salih tuifasiri salih maana yake yule aliyokuwa anaswali sana, anafunga sana, ndio salih, si ndio?
Si ndivyo tunavyofasiri? Umpate mwanamke saleh, manake ule mwema, manake alikuwa anafanya funga sana, anafanya ibada. Saleh pale hakusudiwa maana kufanya ibada sana. Saleh kwa maana ya mwerevu, ajuae ndoa. Saleh yani aliyokuwa saleh katika masuala ya nini? Yani kaa. Lakini si kwa sababu tu anamcha Mungu sana, Shehe Juba mpaka kwenye kitanda, si ndio? Kwa hiyo nasema in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn, wewe washajiishe, haridhil mu'minina ala alqital. Lakini kwanza kuna haridhi, Haridh ala almu'minina ala alqital, washajiishe waumini katika vita. Kwa hiyo waumini wataka washajiishwe, na kushajiishwa isifahamike vibaya. Maana leo ukishajiisha kital, watu wanajua sasa wewe unataka leta nini? Vurugu. Sivyo ilivyo, sivyo ilivyo. Kwa sababu muumini, Allah kasema haridhil mu'minina, washajiishe waumini. Muumini ni mtu ambaye ana dini, tena dini yenyewe ya Kiislamu, dini ya Kiislamu ambayo haitaki nini? Vurugu. Kama jina lake al-Islam ni yani kujisalimisha, dini ya amani kabisa. Huyu hata akishajiishwa, manake akiandaliwa, hata kwenda kupigana pigana tu. Tupo eh? Tofauti na wale wanaopiga karati wa zamani, sijui zamani ilikuwa na sasa wapo. Tupo eh? Ambao hawajui kucheza karati. Maana mimi nasema hawajui kucheza karati. Yaani mtu acheza karati atembea na mpaka mitaani huku. Yaani watu wamjue kwamba jamaa acheza karati, si ndio? Tena anapita njiani kina kirusharusha na ngumi, hadi wajua kwamba huyu jamaa sio kamchezea. Ni kwa sababu kwamba wamekosa imani ya ule mchezo, hawana imani nao, manake hawakufundishwa ile imani na sheria ya ule mchezo. Aliyefundishwa na akashiba ule mchezo na akashibisha na imani ya mchezo, wala humjui, wala hapiti akirusha ngumi humo barabarani ukajua kumjua. Utamuona pengine mtu mpumbavu mpumbavu, kumbe si mpumbavu. Sasa ndo waumini walivyo. Zama za Mtume sallama, Mtume aliwafundisha waumini akawashajiisha vita, na ikawa wako tayari muda wote wako tayari, na ilikuwa kila muumini anamiliki silaha za wakati huo eh? Lakini pamoja na kumiliki kwao silaha, haikuwa tena amani ikawa hakuna eti kwa sababu kila muumini kamiliki nini? Silaha. Ilikuwa amani ipo kwa sababu silaha mtu alio nini anajua kwamba mimi nina Allah na Allah kaniamrisha nini, kakataza kufanya nini, basi silaha yake haitumii vibaya, aitumia pale ilipokuwa inastahili kufanyeje? Kutumiwa. Sasa waliokuwa hawajui walikuwa wakiogopa. Kwa mfano, kuna ule sahaba mmoja aliyetumwa ende akakusanye zaka katika mji fulani. Alipokwenda akawakuta watu wa mji ule, masahaba wa mji ule wako kwenye sherehe zao, wana panga zao wanarusharusha hivi. Alipokwenda akaona pale nkenda nkidai pesa nitapigwa. Akarudi akaenda kwa Rasulullah, wale bwana washaritadi wataki kutoa zaka wale tena, kumbe watu wako kwenye mipango, wako kwenye mambo yao tu. Mtume akataka kuandaa jeshi kwenda kupeleka nini? Kupigana na watu waliokataa kutoa zaka. Ndio sababu ya kushuka ile aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasikum binabai fatabayyanu, akikujeni fasiki na habari kwasi itafutieni uhakika kwanza. Antusibu qauman bijahala, msije mkaja mkawadhuru watu kwa ujinga. Fa asbahtum anasema fatabayanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, msije mkawafikishia watu madhara kwa ujinga, mkaja mkawa sasa ni wenye kujuta, kumbe si kweli, ushamdhuru mtu. Kwa hiyo walikuwa wanamiliki silaha na wameandaliwa vizuri, yaani wakati wote wakiambiwa tu basi wako tayari. Lakini amani haikufanyeje? Haikuvurugika eti kwa sababu wamemiliki nini? Silaha. Lakini leo kwa sababu watu hawana hiyo imani, basi kweli wakimiliki silaha imani itavurugika.
Ndio kama mtu afundishwa ngumi siku mbili tu, shehe mitaani balaa. Tupo. Hiyo salamu ukimsalimia shehe, salamu aleikum, kuvuta hivi, maana akuonyesha kwamba wewe vipi. Sasa shekhe sikitanuka kweli? Wengine wanasalimia kwa vinini kwanza, yaani sijui hata anakuwaje. Hapo inavurugika kweli. Lakini haridhi almu'minina alqital, washajiishe waumini katika mapambano. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, waamrishwa waumini wawashajiishe waumini katika nini? Mapambano. Si maana yake wakafanye vurugu, si maana yake. Iyakum minkum 20 sabiruna, ukiwashajiisha vizuri wakipatikana 20 tu, lakini sabiruna yaghlibu mi'atayn, watawashinda makafiri 200, mmoja kwa 10. Wa in yakun minkum mi'atu, wakipatikana waumini 100 kwa sifa ile ile sabir, yaghlibu alfa, watawashinda makafiri 1000. Kwa nini? Min alladhina kafaru, watawashinda 1000 min alladhina kafaru, miongoni mwa makafiri. Kwa nini washindwe 1000? Biannahum qaumun la yafkahuna, kwa sababu makafiri ni watu wasiofahamu. Hawafahamu nini? Hawafahamu vita. Ndio vilivyotajwa hapa, Hawavijui vita, wala hawajui faida ya vita, wala hawajui makusudio ya vita. Sasa wewe unapopigana na mtu ambaye hajui hata maana ya kupigana, hajui apigana kwa nini, hana malengo. Na ndiyo maana dunia ya waogopa waumini, kwa sababu muumini yeye akipigana, shekhe, muumini ni hatari, kwa sababu muumini akipigana kurudi nyuma ni kosa la jinai. Yaani muumini ile iliyoko duniani ile leo ile haipo, ile kwa kwenye uumini, kwenye jihadi ile haipo. Ile iliyoko leo kwenye dunia katika vita ile ya kwamba eti hapa unanyanyua hivi unapeleka, manake ndio umesalimu amri, si ndio? Ile kwenye vita ya jihadi hakuna ile. Yaani ujipeleka makafiri mwenyewe ajipeleka basi, si ndio? Pumbavu nini wewe? Ile hakuna. Vita ya Kiislamu na ya kijihadi ni kusonga mbele tu, uuliwe uue. Ukiua shekhe una thawabu nyingi sana, si ndio? Ukiuliwa unkufa shahidi. Yaani hakuna hasara katika lolote unalokufika wewe. Ndio ile Allah anasema hal kul, waambie hal tatarabasuna bina illa ihda alhusnayaini, kwani nyie makafiri mnachotutafutia sisi? Hamna nyinyi mnachotutafutia sisi illa ihda alhusnayaini, isipokuwa nyinyi mwatutafutia sisi mmoja katika mazuri mawili, yote mazuri. Manake ima tukupigeni kwetu ni vizuri, au mtupige pia ni uzuri sisi kwetu. Muumini akisema anakuja, anakuja. Tena hii ndio sifa ya muumini, si kwenye mapambano tu, Hapana. Muumini katika jambo lolote lile, yani hana kigeugeu. Akikwambia anafanya atafanya, akikwambia sifanyi hafanyi. Ndio sifa ya muumini. Alladhina hum ala ahadihim raun. Yani akipewa ahadi anafanya kitu anafanya, akisema anapambana anapambana, akisema anakwenda mbele anakwenda, harudi nyuma. Ndio sifa ya muumini, kitu kigeugeu hakuna. Dhul wajhaini kwenye Uislamu sifa mbaya haipo, wanaita double face wazungu, mnasema nyie. Hakuna hiyo sifa kwenye Uislamu. Mtume salama kawaponda sana dhul wajhaini. Muislamu hana kigeugeu, akifanya jambo afanya kweli, hafanye kwa kujaribu na kuangalia. Kwa sababu yeye afanya kweli, harudi nyuma, kwa sababu anajua kwamba ameambiwa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwamba ajaban li amri almu'mini, maajabu mambo ya muumini, inna amrahu lahu kullahu khair, mambo ya muumini yote ni khair. Yani kwa muumini hakuna jambo baya kwake.
In asabathu sarra'u shakara fakana khairan lah, akipata la kufurahisha akishukuru kheri kwake alipwa. Wa in asabathu dharra'u, akipata madhara matatizo, sabara, akiwa na subra akavumilia, fakana khairan lah, pia ni kheri kwake. Kwa hiyo kwake hakuna hasara. Sasa mtu ambaye yeye akija kwamba lolote linalomfika kwake ni kheri, huyo shekhe lazima dunia iogope. Na ndiyo maana dunia kwa sababu yaogopa shekhe, dunia makafiri waisoma Qur'ani kuliko unavyoisoma we muumini, na waifahamu kuliko unavyoifahamu wewe. Kwa kuwa walijua hilo, kwa kuwa wanalijua hilo, shekhe, makafiri hawasamehe kumsamehe Muislamu kwenye haya tunayoyasoma hapa. Yaani leo dunia hizi aya tunazozisoma hapa, yani hizi sura, tuseme sura nzima kwa mfano hii, dunia leo ya kikafiri kama kwamba hii sura inatakiwa isiwepo, watu wa Isa ikiwezekana, yani ichanwe karatasi yake ifutwe kabisa. Wa aiddu lahum, mukianza tu ile kwa taka tujiandae, si ndio? Hamfiki hata wawili, hamuwahi kufika hata ngapi? Wawili hamfiki. Si mshajua wanaita Tanganyika jeki, si ndio? Kwa sababu wanajua hawa wakishapata hiyo aiddu lahu min quwwa, hiyo ikishapatikana, halafu ikapatikana hardhi min alqitali, wanaona wao kwamba sasa itakuwa wako juu juu hivi, sawa eh? Kwa hiyo hilo shekhi, katika jambo linaloangaliwa sana sana hilo, tena hilo ndo linalotisha shekhe, ni mtihani mkubwa. Yaani leo katika masuala ya kiumini ya kidini haya ya Kiislamu, basi kila penye harakati ya watu wawili mmoja siye. Tunafahamiana? Ile wawili mmoja vipi? Pengine ni peke yako, mwenzako siye. Si mshanifahamu? Shekhe wao ndio yaani Ibilisi shekhe kachukua ahadi yake na Allah akasema kweli, lakad saddaka ala ibilisu dhannahu. Ibilisi kasadikisha dhana yake. Dhana yake Ibilisi alikuwa ana dhana kwamba atawapoteza wengi, akasema wala tajidu aktharum shakirina. Allah sema kasadikisha kweli. Leo binadamu kwenye yale ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Waislamu wanajiweka wapi? Mstari wa nyuma sana, lakini ya kidunia wanapapia mbele, si ndio? Mfano mambo ya kiakhera, kwa mfano kwenye sala hapa mbele, si ndio safu yenye baraka nyingi, si ndio? Nani aikimbilia? Watu wakaa nyuma, si ndio? Ndivyo eh? Na kila jambo la kheri watu wanafanyaje? Nyuma eh? Lakini ya kidunia hataki kukaa nyuma. We ukaenda hospitali unshikwa na mafua, hata ukikuta foleni hapa na kule, wataka wewe wa mwanzo upeleke kule mbele. Uongo kweli? Kwani zina kurudi nyuma, kaona rudi nyuma kule kwenye safu. Wataka wende uwe mbele, hukai nyuma. Hata ukiamsha foleni hii imekuwa, basi utatafuta ujanja ujanja, ujikute tayari ushakaa mbele tu. Na haya pia tunayozungumza haya ya kwamba mmoja kwenye wawili mmoja siye, basi watu wanakuwa kipaumbele sana sha. Tupo eh? Yaani fungua darasa basi wasomi wa kwanza wanakuja wao, si ndio? Mshafahamu? Lakini ndio anakuwa hakuja kusoma kwa sababu ya kusoma eh? Kwa sababu gani? Kwa kazini. Tena shekhe huyo hakosi, we utakosa, we utakosa. Sema ah, leo kuna mawingu mawingu leo, hutoki, si ndio? Yeye atatoka. Kwa nini? Kwa sababu waumini wasije wakafanya hii haridh ala haridh almu'minina ala alqital.
Yaogopwa, lakini mimi nataka niwatoe hofu. Huyo si ya kutisha. Narudia tena, muumini yeye anapewa kwa imani. Yeye hata akishachajishwa akishaandaliwa hata kwenda kukaba nani? Kukaba watu, kwa sababu yeye ni nani? Ni muumini na kashajiishwa kupitia imani yake ya dini yake, na imani ya dini yake inamkataza kufanya vurugu na kuharibu amani. Yale ni maandalizi tu ya kwamba awe vizuri, ikitokea basi watu waweze kufanyeje? Kupambana. Leo hakuna hiyo. Shekhe, msako wa hali. Nakumbuka mie kuna kipindi, wengine mtakuwa mwakumbuka, kulikuwa kuna msako, watu wanatazama humu, au sio kweli shekhe? Humu ukikutikana humu kuna lamilami humu, si mshanifahamu shekhe, ulikuwa hutoki, utakwenda tu kukojolea ndooni japo siku mbili humu. Maana zamani watu walikuwa wakipiga pushapu za ngumi, si ndio? Basi mwingine hata hachezi karate, lakini atakatishe watu kila siku anapiga piga hivi, anafanya nini? Basi ukimchokoza kidogo anakufanyia fanyia, anakuonyesha onyesha, unakimbia mwenyewe ukiona zile nyeusi, unajua ah, huyu jamaa sensei huyu, kumbe hana lolote. Watu wakabadilika, wakasema sasa hatufanyi tena zile za ngumi za kupiga hivi ili kufanya suguru humu, wasijulikane tena na wao. Kwa ufupi na kusudia kusema kwamba msako wa hali ya juu, tatizo nini? Hofu. Lakini ndio Qur'ani inatuamrisha hivi. Hasa kwa mfano jamani, hapa hebu nikuulize, samahanini, hapa ndo twasoma hizi. Mimi hapa nitaambua naleta vurugu na sababisha na shajisha tu kufanya vurugu. Si tunanukuu hapa jamani Qur'ani hii, au turukeni hizi aya? Ya ayuha nabiyu harridhil mu'minina ala alqital, ewe nabii washajiishe waumini mapambano. In yakum minkum 20 sabirun, wakiwepo miongoni mwenu waumini watu 20 tu, waumini 20 sabiruna, ambao wako vizuri, yaghlibu mi'atain, watawashinda makafiri 200. Wa in yakum minkum mi'atun, na wakiwepo miongoni mwenu waumini 100, yaghlibu alfa, watawashinda 1000 min alladhina kafaru, miongoni mwa makafiri. Kwa nini? Biannahum qaumun la yafqahuna, kwa sababu makafiri ni watu wasiofahamu maana ya vita. Ya ayuha nabii, wewe nabii, hutha almu'minina ala alqitali, washajiishe waumini mapambano, wa husdahum alaihi, tena wahimize jambo hilo, bima yaqwi, wahimize kuyafanya mambo ambayo yaqwi azaimahum, ambayo mambo ambayo yatatia nguvu azma zao. Awashajiishe kwenye mambo ambayo yaqwi azaimuhum, ambayo yatatia nguvu nini? Azma zao, ili uwe na azma ya mapambano, maana yake waweza kupambana. Wayanshitu himamahum, na uwape yale mambo ambayo yatachangamsha himma zao. Leo dunia kila mmoja anajiandaa hivyo. Kila mmoja anajiandaa kuwa na jeshi kubwa, kuwa na nguvu kubwa za kijeshi, kuwa na askari wakakamavu wazuri zaidi, si ndio? In yakun minkum ayuha almu'minuna, wakipatikana miongoni mwenu nyie waumini 20 sabirun, 20 wenye subra, maanake waliokuwa wako vizuri, sabiruna ala muqatalati al-kuffar, ambao wana uwezo uvumilivu wa kupambana na makafiri. Wayaghlibu mi'ataini, yaghlibu mi'ataini, watawashinda 200 min al-kuffari, katika makafiri.
Wa in takun minkum mi'atun, wakiwepo miongoni mwenu mia sabira, wenye subra, yani wenye uwezo vile vile wakivita, yaghlibu alfan, watawashinda 1000 min alkafirina, katika makafiri. Dhalika, yamekuwa hayo, bi anna alkafirina, kwa sababu makafiri kaumun la yafkahuna, ni watu ambao hawaelewi sunnatallahi, utaratibu wa Allah, binasri auliyaihi, wa kwamba Allah ni mwenye kuwanusuru na kuwasaidia vipenzi vyake, wa dakhari adaihi, na kuacha mkono maadui zake. Wala yudrikuna almaksuda, wala makafiri hawajui makusudio min alkitali, ya vita hawajui. Fahum yukatiluna, wao wanapambana min ajli alulu fi dunya, kwa sababu tu ya ulu wa kidunia ndio wanapambana hivyo. Kwa ina maana yeye anakuwa ndio maana hana hima, kwa sababu apigana kwa ajili ya dunia, si ndio? Atasonga mbele huyo, yeye atakaa apate dunia. Sasa na kwenye vita, ina maana dunia anaweza akapigwa, akisonga mbele atapigwa, akipigwa akapata lengo lake? Hapati. Lakini muumini yeye lengo anapata tu, akipigwa akipiga, yeye lengo lake ni kupata radhi ya Allah, anapigana kwa ajili ya radhi ya Allah. Kwa yeye anajua anapata. Huyu yeye ataka dunia, na ili apate dunia asife, na kwenye vita kufa ndio inaelekea zaidi. Ndio mwaka ambao utawashinda. Muwe vizuri tu, ushakuwa vizuri. 100 shekhe kwa 1000. Alana, Allah akasema sasa hivi khaffafa Allahu ankum, amekufanyeni takhfifu nyinyi waumini. Sasa hii inakuja kunasikhi ya nyuma Ya nyuma ilikuwa muumini mmoja kwa makafiri 10, lakini Allah anasema akajua kuna wengine hata nusu kafiri hatumuwezi, akina Khalfani, sio 10, hata nusu kafiri, sio nusu, pengine hata robo kafiri hawawezi. Kwa hiyo asema alana khaffafa Allah, sasa hivi amekufanyeni takhfifu, amekupunguzieni. Khaffafa Allahu ankum, amekufanyia takhfifu Allah nyinyi. Wa alima, amefahamu anna fikum dhafa, kwamba miongoni mwenu wako wanyonge wanyonge, wadhaifu dhaifu. Sasa hivi fa in yakun minkum mi'atun, wakiwepo miongoni mwenu waumini 100 sabira, wale ambao wako vizuri, yaghlibu mi'atain, sasa watawashinda 200. Manake sasa mmoja kwa wawili 100 kwa 200. Kwa hiyo sasa mmoja kwa wawili, sasa hata wawili basi huwezi, au usikimbie kwenye wawili shekhe, hakuna excuse ukakimbia kwenye wawili. Kule 10 ndio kushalalamika sana yeye, asema basi sasa wawili. Kwa jeshi la waumini 100 litaweza kupambana na makafiri 200. Takhfifu hiyo. Wa in yakun minkum alfun, na wakiwepo miongoni mwenu 1000 kwa sifa ile ile, yaghlibu alfain, watawashinda 2000 biidhnillahi, lakini kwa idhini ya Allah. Waumini hawashindi kwa nguvu zao, wanashinda kwa idhini ya Allah. Kwa hiyo wanamtegemea Allah, wanapomtegemea Allah, Allah anasema watashinda biidhnillah. Wallahu ma'a sabirina, siku zote Allah yuko pamoja na wale waliokuwa wenye uvumilivu, wenye subra nzuri. Allah huyo yuko pamoja na watu kama wale. Yuko pamoja kivipi? Yani yuko pamoja kimsaada, sio kwamba yuko pamoja tukuangalia hivi, hapana. Unapomwambia mtu anakuja kukwambia pengine kijana wako, mzee vipi, mimi nataka nifanye nusra, unamwambia kheri inshallah, niko na wewe. Unakuwa ukoone kwamba unamtizama au uko na wewe, kwa maana utampa sapota. Kwa unaposema wallahu ma'asabirina, Allah yuko pamoja na wenye kusubiri, manake Allah anawasaidia, yuko pamoja kimsaada na wale waliokuwa wenye uvumilivu. Uvumilivu katika kila jambo. Muislamu anatakiwa na uvumilivu katika kila.